Aliyesajiliwa kwenye kitabu cha uzima wa milele amefanyika kuwa mwana. Namba 2, amefanyika kuwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini amefanyika kuwa ibada? Kwa sababu damu ya Yesu Kristo ilifanyika kuwa ibada kupitia mwili wake. Kwa hivyo yeyote amekuja kwa Mungu basi amefanyika kuwa ibada. Kwa hivyo ni ibada imekuja kwa ibada. Pigia Yesu makofi mazuri. It is very beautiful. It is very beautiful. Hawesa. Yaani ni jambo la kufurahisha sana, sikiliza, la ibada kukutana na ibada nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ushaiona moto ukiwaka alafu mwingine unawaka, zinakutania kwa hewa, moto unakuwa mkubwa zaidi. Pigie Yesu makofi mazuri. Basi ibada ikikutana na nyingine, sikiliza, hiyo ibada inakuwa kiasi kikubwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Nione mtu ambaye ako kwa ibada akinipungia mkono. Bwana Yesu asifiwe. Salimia huyo jirani mwingine, mwambie wewe ni ibada. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Our topic is what happens? What happens when men on earth access the throne? Bwana Yesu asifiwe. What happens when men access the throne? Pigia Yesu makofi mazuri. Now when we talk of men, listen carefully. When we talk of men, we don't say ni wanaume. Sikiliza. Men or man or mankind inamaanisha wanawake wote na wanaume wote kwa kiungu wanaitwa wanadamu. Pigia Yesu makofi mazuri. When we say when men, inamaanisha mwanamke, sikiliza, na mwanaume wote pamoja waliosajiliwa, listen, walioandikwa kwenye kitabu cha uzima, au wote, sikiliza, wanaitwa wanadamu, wanaitwa believers. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, huyo umeketi kando na yeye, sikiliza, wakati tuko hapa, sio mwanamke wala mwanaume, huyo uko karibu naye ni chombo cha Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nisaidie kusalimia chombo cha Yesu hapo karibu tu. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema, sikiliza, yeyote atasajiliwa, yeyote ataandikwa kwenye kitabu cha uzima. Maandiko inasema atafanywa kuwa chombo. Sikiliza, atafanywa kuwa chombo. Chombo cha nani? Chombo cha Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully if we are together now. Yeyote amesajiliwa, sikiliza, yeyote aliye kwenye kitabu cha uzima, sikiliza, that person, sikiliza, huyo mwanadamu kuna siri iliyo ndani yake ambapo, sikiliza, watu wa dunia hawaijui, watu wa kiherehere hawaijui, lakini mbingu inatambua hiyo siri. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ulisikiliza, wakati watu wanaenda kwa vita, wakati umesikia jeshi la Kenya linaenda kukutana na jeshi la Uganda, ama jeshi la Kenya linaenda kushambulia Al-Shabaab, kuna zile tunaita zana za vita kama vile guruneti, kama vile bunduki. Na listen carefully, wakati wewe ni chombo cha vita, sikiliza, wewe ni chombo cha Yesu, sikiliza, ukiwa hapa duniani, sikiliza, wewe ni chombo cha Maulana Kaswa. Wewe ni chombo cha Yesu, wewe sio chombo cha shetani, sio chombo cha wanadamu, lakini ni chombo kiteule cha Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Kuna kitu tunaita throne, throne. Ukitazama Biblia, kile tunaita throne haswa kwa neno rahisi ni mbingu. Now listen carefully. Maandiko inasema kuna mbingu mahali Mungu anakaa. Au nipati poa. Maandiko inasema kuna mbingu mahali Mungu anakaa, na maandiko inasema Yesu alipotoka, sikiliza, alipotoka hapa duniani akapaa Aliingia huko mbinguni, kile tunaita throne. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, wachana na siasa za wanadamu. Wanasemanga palace, palace ya rais. Hatuongei kuhusu palace ya rais, tunaongea kuhusu, sikiliza, ile palace ya Mwenyezi Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati watu wanasikia ikulu, yani wanasikia palace, mahali rais anakaa, wanaona ni kitu kikubwa kikubwa sana. Hiyo ni mawazo ya flesh, lakini mawazo ya kiroho, ukisikia palace inafaa ikupeleke moja kwa moja mpaka mahali Mungu ameketi. Pigia Yesu makofi mazuri. Salimia mwenzako, mwambie ikulu ya Yesu. Mwambie ikulu ya Yesu. Na msalimie poa, salimie mwingine, mwambie ikulu ya Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Listen carefully. In the book of Colossians, in the book of Colossians, number 3, 1 to 3, we are starting there. You are going to see mystery. The book of Colossians 3, 1 to 3, we are starting there to see the mystery written in the Bible. Mstari wa kwanza, makabusaba la masaa. Tusomee mstari wa kwanza, unasema nini?
If then you have been raised with Christ, seek the things that are above, where Christ is seated.
Now, tupeleke polepole. Mstari wa kwanza, makofi kata baya. Mstari wa kwanza unasema ikiwa tumefufuliwa, raised, ikiwa tumefufuliwa pamoja na nani? Na Yesu. Angalia kule mstari, Jesus raised, then a man raised. Angalia vitu viwili. Colossians 3:1 makatausayana. Rudia tena usikie vile Biblia inasema. Colossians 3:1.
If then you have been raised with Christ, seek the things that are above, where Christ is.
Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema, sikiliza, ikiwa Yesu akifufuka, sikiliza, akifufuka, alifufuka pamoja na wewe, kwa kuna kitu umenyimwa pale. Maandiko inasema Colossians 3:1, ikiwa Yesu alifufuka akafufuka na wewe, sikiliza, kuna kitu umenyimwa. Maandiko inasema wewe uliyefufuka na Yesu unafaa kutafuta vitu vya mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen together. Angalia mwenzako, mwangalie sura yake, muulize kama alifufuka pamoja na Yesu. Maandiko inasema yeyote Yesu akifufuka, alifufuka, huyo mtu, sikiliza, anafaa kutafuta vitu vya mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Namba 2, verse 2 inasema nini?
Set your minds on the things that are of above, not on the things that are on earth.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, listen. Ikiwa Yesu alifufuka na mkafufuka pamoja na listen, wewe sikiliza, wewe ni kama, sikiliza, brother to Jesus, why? Maana akifufuka ulifufuka. Ndio maana maandiko inasema tumefanywa watoto, tumefanyika kuwa wana, sikiliza, wa Mungu pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Maandiko kuna kitu inakunyima. Inasema ikiwa ulifufuka pamoja na Yesu Kristo, si tafuta vitu vilivyoko juu mbinguni, lakini sio vitu vilivyoko katika dunia. Kuna nini umenyimwa pale? Watu ambao hawajafufuka kazi yao ni kutafuta vitu vya dunia, lakini wale waliofufuka na Yesu, maandiko inasema wanatafutanga vitu vya mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Na gusa mwenzako, mwambie we are going deeper. Mwambie hiyo ni introduction, we are going deeper. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Yeyote amefufuka pamoja na Yesu Kristo, akiongea Yesu anaongea.
Akicheza ni Yesu anacheza, maana ufalme wa mbinguni, sikiliza, umefananishwa, sikiliza, na sisi ambao tuliofufuka pamoja na Yesu Kristo. Ushaiona mtu akiongea unahisi ni kama unatetemeka. Kwa nini? Maana maandiko inasema wakati Yesu alikuwa anafufuliwa, sikiliza, maandiko inasema kuna kitu kilifanyika katika anga, kuna kitu kilifanyika katika ardhi. Maandiko inasema na mtetemeko ukasikika. Pigia Yesu makofi mazuri. Sio mtetemeko wa kawaida, ni mtetemeko ulioshitua hata rais wa siku ile, hata serikali ya siku hiyo, hata matreasurer wa siku hiyo, hata mafinancial planner wa siku hiyo, walisikia mtetemeko na wakasikia ardhi ikitetemeka. Maana kuna yule aliyefufuka. Pigia Yesu makofi mazuri. Now can I tell you something? Ikiwa wakati unafufuka kuna mtetemeko, anga inajua, kuna mtetemeko, ardhi inajua, kuna mtetemeko, mapepo inakutambua, na hata wachawi wanakutambua. Wanaona yule mama amefufuka, wanaona yule kijana amefufuka, wanaona yule mzee amefufuka. And therefore they begin to fear, they begin to shake, because yule anafufuka anaenda kuwa mtu sio wa kawaida, sio kwa kawaida kwetu, katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama kuna kitu shetani anaogopa kwa yeyote yule, ni ili asifufuke. Yoyote amefufuka, sikiliza. Waganga wakiona mzee amefufuka pamoja na Yesu, wanaanza kukimbia papa papa. Shetani akiona umefufuka na Yesu, anaanza kukimbia, yaani mkia nyuma, kichwa mbele, akikuogopa, maana ile nguvu Yesu alifufuka nayo, hata shetani alipeana funguo. Sikiliza nikueleze, ikiwa shetani ako na funguo ya kutesa your life, wakati unafufuka na Yesu kuna kitu kinafanyika, atafungua na kupatia free of charge. Maandiko anasema zile funguo shetani alikuwa nazo wakati Yesu alikuwa anafufuka, alizipeana free of charge, maana damu ilikuwa inamwagika. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Naona mtu ambaye hapigi makofi. Sikiliza nikueleze vizuri. Ukianza kufufuka, wachawi wanaona yule mama anafufuka. Sasa ni hatari kwetu katika area kama hii. Kijana akianza kufufuka, hata serikali inatenza, maana yule mtu sio wa kawaida. Anga inatenza, sikiliza, hata anga ile anga inaona hakuna kitu dangerous kinakuja. Kuna mishale ya moto inakuja. Kuna mishale inaingia kwenye anga, maana yule mama ni dangerous. Akianza kuinua mikono tumekwisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Yesu alivyofufuka mara ya kwanza akamtokea Mary Magdalena. Maandiko anasema maajabu yakaingia kote, yakatanda kote, punde si punde. Maandiko inasema na Yesu akatokea mzima mzima, yani kwa watu 500 safari moja maana tayari alikuwa ni mtu wa kutokea, alikuwa ni Mungu wa kutokea, yani ako na power ya kuenda kila mahali. In time, Yesu angetokea. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nione kwa mkono wako kama tuko pamoja. Salimia mwenzako muulize kama amefufuka. Usalimie bila chuki, muulize kama amefufuka. Muulize kama alifufuka. Ushaiona mtu ambaye amefufuka? Maandiko inasema Yesu alipofufuka wakamsikia ametokea kule.
Mara hiyo wakamsikia huko, wakamsikia huko. Area kama hii, sikiliza, ukishafufuka unaanza kutokea kwa anga, unaanza kutokea anywhere. Jina lako likitajwa wanatetemeka, maana nguvu yako sio ya kawaida. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, maandiko yanasema mtu huyo amefufuka, atafute vitu vya dunia, anatafuta vitu vya mbinguni. Can I hear amen? Anatafuta vitu vya wapi? Anatafuta vitu vya wapi? Anatafuta vitu vya wapi? Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Na huyu mtu si normal. Nataka nikuonyeshe hapa, nataka uchore, kuna kitu tunaita yani heaven. Huyu mtu si normal. Huyu mtu ambaye amefufuka utampata duniani na bado utampata mbinguni. Same time. Same time. Yaani ako hapa na ako mbinguni. Same time. Same time. Pigia Yesu makofi mazuri. Hii ni hatari. Hapa tunaingia, hii ni hatari. Salimia mwenzako, mwambie hii ni hatari. Mwambie wachawi, wachawi, wachawi na waganga hao wote wanajua hii ni hatari. Na sikiliza, maandiko yanasema ukishafufuka na Yesu utakuwa duniani na bado uko mbinguni. You are one but you can exist two. Ile tunasema heaven and on earth. Earth ni hapa tuko, lakini kuna mbinguni. Ndio maana maandiko yanasema wewe uliyefufuka na Yesu ukiwa hapa haufai kutafuta vitu vya dunia, utafute na pia vya mbinguni. Wakati umenipata hapo vizuri, pigia Yesu makofi mazuri. Now let us go to A and see how things are. Kuna mtu pale naona ni kama kuna hasira kidogo. Nataka usmile, usmile hapa ni kwa Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us go to A. Let us go to A, Labika Bahanda Masai. Now A, as we go to A, let us open our Bible, the book of Mark 1 from 10. The book of Mark 1 from 10. Tunaweza fika tu 11. Kitaka unaweza enda kusomea huko kwingine mbele, lakini mimi nataka hiyo Mark number 1, then from 10 to 11. Maandiko inasema, and immediately coming up from the water, he saw the heavens parting and the Spirit descending upon him like a dove. Pigia Yesu makofi mazuri. Verse 11, verse 11. Then a voice came from heaven, "You are my beloved Son, in whom I am well pleased." Pigia Yesu tena makofi mazuri. Now, nataka uone hapa. Maandiko inasema, na Yesu alipotoka ndani ya maji, akaona mbingu si parting ni kufunguka, akaona mbingu kweli zimefunguka. Yesu ni kweli yako duniani this time, ametoka kwa maji. John the Baptist amemalizana na yeye, lakini sasa amewekwa ndani ya maji na John the Baptist, lakini sasa anatokea. Akishatoka kwa maji, anaona mbingu imefunguka. Ni kweli ako hapo na joka mekatusi ya wakati ako hapo. John the Baptist ni huyu, wako hapo wakiwa wawili, ametoka ndani ya maji, lakini all of a sudden anaona mbingu imefunguka. Pigia Yesu makofi mazuri. Alafu wakati imefunguka, anaona yule ni Roho Mtakatifu anashuka. Pigia Yesu makofi mazuri.
Maandiko yanasema Yesu anaona. Pigia Yesu makofi mazuri. So Yesu alikuwa duniani lakini aliona mbinguni. So he could exist twice on earth and in heaven. Umenipata? Yaani angekuwa duniani na tayari ako mbinguni, anaona vile mbingu kuko na pahali yako vile kuko. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja? Now I want you now to be very careful, ndio uweze kuona vile shetani hatumtaki kwa maisha yetu. Unajua shetani anakujanga na mbinu kali, anasema wewe zingatia mambo ya dunia, zingatia mambo ya dunia. Kumbe imeandikwa yule mtu ambaye amefufuka anafaa kuzingatia mambo ya kiungu. Angalia hapa, Yesu akaona mbingu imefunguka. Have you ever thought of that? Ushaifikiria mtu anaweza onaje mbingu imefunguka? Yesu aliona na akaona Roho Mtakatifu anashuka kwa mfano wa dove, ndege. Na sasa maandiko inasema mbinguni kuna dhahabu. Sasa umeangaliaje ukaona? Na listen, kuona mwanadamu wenzako hivyo unatumia jicho hii, lakini kuona mbingu unahitaji jicho ingine ndio uweze kuona. Pigia Yesu makofi mazuri. Na listen carefully, ndio nione niko hapa mbele, unahitaji sikiliza, unahitaji hiyo jicho ama hayo macho kunayo, lakini ndio uweze kuona mbinguni. You need, maandiko inasema unahitaji jicho la kiroho. Hii inamaanisha nini? Yesu hakuwa na macho haya peke yake, pia alikuwa na macho ya kuona mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu alikuwa na macho ya kuona mbinguni ambapo kumefunguka. Now think of this. Kwani mbinguni kuna ndege kama dove, ndio hiyo inashuka. Yaani wakati wako na Yesu kuna kipindi wanamtazama kimwili, lakini naye Yesu anatazama mbinguni kiroho, maana ako na jicho la kiroho. Pigia Yesu makofi. Now listen, have you ever seen, angalia, ushaiona Mkristo ambaye anatembeanga na macho haya peke yake? Huyo mtu hawezi akafika mbinguni. Na we want to see. Lazima uwe na hiyo jicho. Yesu alitumia kuona mbingu, akaona imefunguka. Pigia Yesu makofi mazuri. He accessed. Sikiliza, aliweza kuingia mbinguni na kuona vile kuko, akaona vile kuko na akaona kile kinaendelea. Roho anashuka. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, why was this happening? Now listen, wakati Roho alishuka, kuna sauti ilisikika mbinguni. Hapo mbele nasema and a voice, sikiza, sauti ikasikika mbinguni. Maandiko inasema ikisema, this is my beloved son. Hata vile mbingu inaongea, Yesu anaona na anasikia. So ako na jicho la kuona mbinguni na sikio la kusikia vitu vya mbinguni. Vitu vingapi? Vitu vingapi? Wakati watu wanaona na macho haya na wanasikia na hii, Yesu alikuwa na macho ingine ya kuona mbinguni na sikio ingine la kusikia mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka tusome hapo mbele ndio uweze kuona. Now listen, how comes? Listen, how comes wewe uko duniani na umekosa hii jicho na umekosa hii sikio? Sikiliza, ni giza ya shetani imekufanya hivyo, ndio ukaange duniani ungojee kuchomeka. Sema sio mimi. Na listen carefully ili tuende pamoja. Sikiliza, tuende pamoja. Mbingu ilikuwa na shughuli na Yesu, na hii ilikuwa ishara moja Yesu alionyesha kabla aende msalabani. Kabla aende msalabani, ilikuwa ni ishara anaonyesha. Anaonyesha nini? Yeyote atakuja kwangu, sikiliza, yeyote atakuja kwangu lazima awe na jicho hii ya kuona Roho akishuka kwake. Au usikii vizuri? Ya kuona Roho. Kuna watu wanasema nilipokea Roho nilipookoka, Lakini hawakuona Roho akishuka.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Ushaienda watu wakibatizana makafusa ya ushaienda watu wakibatizana, unasikia kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa imani, kwa imani umepokea Roho.
Na hiyo inaishia hapo. Ya Yesu ndio hivyo. Anaona. Pigia Yesu makofi mazuri.
Ukiona Wakristo vile wanafanyiwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, unaambiwa kwa imani, amini, amini, umepokea. Na unakaa ukijua ulipokea, lakini unapokutana na pepo ndio unajua ukupokea. Unapokutana na magonjwa ndio unajua ukupokea. Unapokutana na tabu za dunia ndio unajua ukupokea. Lakini maandiko yanasema waliojazwa na Roho, magonjwa yakija, kuna vita huwa inafanyika mpaka magonjwa yanatoroka. Pigia Yesu makofi mazuri.
Yesu aliashiria kuonyesha watu wakati mnabatizwa na Roho lazima muanze kuona mbingu vile inafanya. Vile inafanya. Mimi Yesu ni good example. Mnaona hivyo, nimeona Roho, nimeona Roho na sauti nimeona. Wewe ukiwa mwana wa Mungu, basi ukipokea Roho, you should have the ability to see, the eye to see, the ear to hear. Pigia Yesu makofi mazuri. Tunaingia ndio moto moto. Salimia mwenzako mwambie ndio moto moto sana. Sasa hapa tunaingia ni mambo ya kiungu. Na usikiliza, unaona mtu anakuwa MCA anapatiwa bodyguard.
Unaona mwingine anakuwa rais anapatiwa bodyguard. Na listen, katika anga ya kiroho ukija kwa Yesu kuna ile bodyguard inakujaga mara moja. Pigia Yesu makofi mazuri. Na listen carefully, hapa ndio moto moto uone. Wakati umeingia kwa Yesu, jina lako limeandikwa tu kwenye kitabu cha uzima. Kuna ile bodyguard ya mbinguni inakujaga mara moja, inasema yule tota ni mfalme, yule tota ni kuhani, yule kijana ni kuhani, hapo kupelekwa jeshi.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu alipoona mbingu imefunguka, kuna ile jeshi ilikuja. Now I want you to walk with me and see. Let us go to B, Makasco Tower. Let us go to B and see. You can write B. What does the Bible say? Elisha and his young servant. Let us go there. About Elisha and his young servant. Elisha and his young servant. Nataka sasa uone hapo. Nataka tufungue hicho kitabu. Second Kings. Second Kings 6:15 to 17. Second Kings 6:15 to 17. Unaweza kufungua hapo. Second Kings 6:15 to 17. Wakati wamefungua, pigia Yesu makofi mazuri. Nataka tuone mtu ambaye anaitwa Elisha na mfanyikazi wake ambaye anaitwa, maandiko inasema is a young servant. Nataka tuende pa. Kama umefika sema amen. Sasa angalia mstari wa 15 vile Biblia inasema, verse 15. Biblia vile inasema, Biblia inasema, and when the servant of the man of God arose early and went out, there was an army surrounding the city with horses and chariots. And his servant said to him, Alas, my master, what shall we do? 16.
So he answered, Do not fear, for those who are with us are more than those are with them.
17. And Elisha prayed and said, Lord, I pray, open his eyes that he may see. Then the Lord opened the eyes of the young man. Pigia Yesu makofi mazuri. Na hapo sasa utaona moto moto.
Siku moja wakawa na mpango wa kumvamia Elisha. Na listen, wakamwangalia Elisha wakaona akavuka tabayana. Wakamwangalia Elisha wakaona
Elisha hana bodyguard.
Walimwangalia na macho ya binadamu. Ah, Elisha ana bodyguard, tumfahamie huyu. Ah, Elisha unamuona na kamfanyikazi kake kidogo, young man, young man. Ah, tumfahamie yule. Maandiko inasema wakachukua magari yao, chariots, wakachukua farasi wao, the horses, wamfahamie Elisha. Kumbe,
Listen, kumbe nayo mbingu keti, kumbe nayo mbingu, wakati Elisha alichaguliwa kama mtu wa Mungu, maandiko inasema
alipatiwa chariots of fire. Number 2 akapatiwa, now listen, akapatiwa horses.
Number 3 akapatiwa army.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Walimwangalia Elisha wakaona Elisha yule Elisha hakuna chochote kinamlinda. Kumbe katika vitu vya roho, sikiliza, kuna farasi wa mbinguni, sikiliza. Kumbe katika vitu vya kiroho kuna magari ya moto ya mbinguni, ndiyo yalikuwa yamemzunguka Elisha. Wakamwendea, wakamwendea tu, wakamwendea. Walipofika wakidhani wamekuja wamejiami,
Elisha alijua mbinguni imepatiwa, maana ali access. Sikiliza, aliingia katika mbingu. Elisha akaona mbinguni kuna magari ya moto imepewa, ndio hii. Akaingia mbinguni akaona mbinguni, mbingu hii kuna farasi, akapewa. Akaingia mbinguni akaona kuna jeshi, akapewa. Na swali langu ni, ikiwa hujaona mbingu utapewa nini?
Ndio maana maandiko inasema seek the things above, tafuta vitu vya mbinguni. Elisha alipopata upako, alipopata mafuta ya mbinguni, alitafuta siri ya mbingu. Pigia Yesu makofi mazuri. Akatafuta siri ya mbingu na akaangalia mbinguni akaona, aha,
kumbe mbinguni kuna farasi. Mungu nipatie huyo farasi.
Akaangalia mbinguni akaona, aha, kumbe kuna magari ya mbinguni. Mungu nipatie hiyo magari. Lakini mtu wa dunia anaangalia duniani, anaitisha ile gari inaishaka mafuta. Hizi za Elija haziishi mafuta, zinakwenda zikiendanga. Pigie Yesu makofi mazuri. Yaani mtu mpumbavu analindwa na farasi wa dunia ambaye lazima akule ndio atembee, lakini farasi wa mbinguni hatakaki chakula, anatembea 24/7. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtu mpumbavu utafuta ulinzi wa kidunia, na wakati kinaumana ulinzi wa dunia unatoroka, lakini mtu mwerevu kama Elisha
atatafuta vitu vya mbingu, aone farasi wa mbinguni, amwambie Baba, nataka farasi huyo
aje kwangu kwa ajili ya vita. Anamwambia Baba, sina gari, nataka hayo magari ya kiroho yaje kunilinda. Baba, sina jeshi, nataka hiyo jeshi ya mbinguni ije kunilinda. Pigia Yesu makofi mazuri. Na salimia mwenzako, mwambie hii ni hatari. Salimia mwenzako, mwambie hii ni hatari. Kulikuwa na kijana mfanyikazi wake, maandiko inasema akawaona wale wa kidunia, akaona farasi wa kidunia
ambao wanakula na wakikosa chakula hawaendi, wakipatwa na magonjwa wanakufa. Akaona wanakuja, kijana akaanza kulia. Elisha anakuambia wanakuja, Elisha ndio hao wanakuja, tafadhali tujifiche wapi? Maandiko inasema na Elisha akaomba, makifa katae, akaomba akamwambia Mungu, fungua kijana wangu macho aone tumelindwa. Kijana akafungua macho akasema, ala, kumbe tuko na magari yetu,
kumbe Elisha tuko na magari yetu, kumbe tuko na farasi wetu.
Akaona hawa farasi hawahitaji chakula, magari hitaji mafuta, yani ni free of charge. Pigia Yesu makofi mazuri.
Na listen carefully, twende hapa pamoja. Wakati umesajiliwa kwenye kitabu cha uzima, now listen carefully, wakati zarana. Now listen carefully, bikatabahina. Wakati
umesajiliwa kwa kitabu cha uzima wa milele, now listen carefully, unapatiwa, unafunguliwa mbingu, unaonyeshwa kuna farasi. Hiyo farasi unapewa.
Wakati unatembea sokoni, watu wanasema kale kamama kanaendanga peke yake. Akaendangi peke yake, kuna farasi. Hauoni hiyo? Salimia mwenzako mwambie hii ni hatari.
Yaani wanaangalia kale kamama kametoka kesha na kanatembeanga usiku peke yake, kumbe akaendangi peke yake, kuna farasi wa mbinguni. Aki make step, farasi anaenda mbele. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sio farasi peke yake, kuna magari yahitaji mafuta inatembea na yeye. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Wamekuja wakaanza vita ya kuvamia, pengine ni usiku au mchana. Wametuma kombora, wale wachawi wametuma kombora, kumbe kuna farasi anangojea hiyo ya mchawi aitafune, aitafune ishe kuisha. Pigia Yesu makofi mazuri.
Ushaiona mtu wa Mungu ambaye anatembea na woga? Ah, niko na woga. Ikiwa hujaona vitu vya mbinguni na hujapewa farasi, hujapewa magari ya mbinguni, sikiliza, na hujapewa jeshi la mbinguni, unatembeana na woga. Jo, vita vikitokea anytime umeisha. Lakini Elisha alipatiwa double anointing ya Elijah, na ndio maana unaona yeye ni hatari kwa society. Wanakuja wanakuwa blind. Pigia Yesu makofi mazuri.
Na listen, ninakwambia hivi, usiwe kama mfanyakazi
wa Elisha ambaye hana macho, anaona maadui anaanza kulia. Nao sisi watu wa Mungu tukiona maadui hatulii, ndio tunacheka. Ushaiona adui anakuja unafanya kucheka.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa nini unacheka? Because ile jeshi iko na wewe ni hatari. Unaangalia mtu, uangalie farasi
pale, umwambie farasi, na wewe malaika uliye juu ya farasi, atilia risasi kwa jicho akuwe blind. Na unapita. Amepitia wapi na nisioni? Unasikia vile mtu amepita. Pigia Yesu makofi.
Sikiliza, mganga akijua hii siri kwamba umeitisha farasi wa mbinguni awe akikulinda usiku na mchana,
atakuogopa. Hiyo hujui vizuri hiyo.
Mganga akijua uko na farasi wa mbinguni, sikiliza, atakuogopa. Na ulize, serikali ikija na farasi wao, wewe unaingia na farasi wa mbinguni, na juu haonekani kwa hii macho, anatembeana kwa anga, maana wewe na mbingu muko kitu kimoja.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Ushaingia kwa mganga hivi akaanza kusema, sikiliza, ushaingia kwa mganga akaanza kusema
mimi niko na woga woga. Usisalimia mtu akakwambia na kuogopa, si wewe anaogopa jeshi. Jeshi anasikia. Nishasalimia mtu ananiambia nasikia kwa vibrate. Ile jeshi iko standby. Gusa uone. Pigia Yesu makofi mazuri. Salimia mwenzako mwambie we are kings. Mwambie sisi ni wafalme. Pigia Yesu makofi mazuri.
Na ulishe, wakati unasikia tumekuja kanisani na tunaomba, sikiliza, there are powerful prayers. Sikiliza, twende pamoja. Kuna maombi ambayo ni ya nguvu, unafaa kuomba. Ukiingia kwa maombi unamwambia Bwana, usiku niliona maono, nikaona farasi wa angani, nikaona farasi wa mbinguni. My Father ya bia, ninahitaji ukanipe farasi ili akiwa akawa akitembea na mimi. Ninahitaji magari yale yanatoka mbinguni Jehova, ambayo sio lazima niweke mafuta, yawe akitembea na mimi wakati ninawindwa na waganga, yawe akitembea na mimi Jehova wakati nawindwa na adui magari rabasaya, niwe natembea na farasi huyo, maana farasi amewekwa kwa ajili yako, amewekwa kwa ajili ya mama, amewekwa kwa ajili ya mzee. In the mighty name of Jesus, inua mikono yako hiyo, ninaachilia farasi wa mbinguni akawe katika maisha yako. In the mighty name of Jesus, wewe uliyetamani kulindwa na farasi wa mbinguni, wakatue kwa anga yako. In the mighty name of Unasumbuliwa na wachawi, unasumbuliwa na mapepo ya kidunia, unasumbuliwa na magonjwa. Yaani mganga akiamka akienda kwa choo anafikiria akuroge. Yaani mganga anaamuka akimaliza haja ya choo anaona anakutupia magonjwa. I tell you, in the mighty name of Jesus, mafarasi wa angani, farasi wa mbinguni wakaingia kwa maisha yako. Tek, tek, tek. Mafarasi wa mbinguni wakaingia kwa anga yako. In the mighty name of Jesus. Oh. Makarabasaya Ipraos. Nisalimie hivi kama tuko pamoja. Wangapi tuko pamoja? Mikono yote miwili. Fanya hivi kama tuko pamoja. Jesus, Jesus, Jesus. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Kuanzia leo, oh, sakabaila sana. Kuanzia leo ukisikia, sikiza, ukisikia kuna mchawi anakutafuta kukuroga, mwambie njoo karibu, maana kuna wale farasi tunatembea na wao. Imbalabasika na bayana. Now listen, ukisikia wakisema tutakutupia magonjwa, waambie wafanye haraka. Hii madhabahu ya Mungu si kama ile huwa unadhani. Sikiliza, anayesimama hapa sio Daniel, lakini ni mbingu yenyewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Hii madhabahu inapeana farasi wa anga, wanakulinda 24/7. Ikiwa wewe ni memba wa hii madhabahu na unakaa hapa kuomba, unaamini nimeitwa na Mungu, sikiliza, farasi wanaochunga hii huduma wakakulinda wewe. Sikiliza, magari ya angani, sikiliza, ukatembee nayo. Sikiliza, makatabayata yita yitabaroza na ma yitekatozara, ukatembee nao farasi popote wamekuroga, wakikuroga waone farasi mara moja, wakiachilia mishale ya magonjwa waone farasi mara moja, anakukinga 24/7. Pigia Yesu makofi mazuri. Hatuogopi magonjwa, tunaitafuna mara moja na tunapita. Sikiliza, hatuogopi mishale ya waganga, tunatafuna mara moja, maana farasi ni wengi kwetu. Halo, na jeshi la mbinguni ni mingi kwetu. Namba 3, sikiliza, magari ile tunatembea nayo tukilala haihitaji mafuta ya kidunia, hiyo iko full tank 24/7. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani mganga anakuroga akiwa Tanzania, gari iko standby ya anga, anaiona imeingia. Ati mganga umesemaje? Nimesema Kelvin, Kelvin. Haya, vita vinaanza because jeshi la kuchuka. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka kusonga hapo mbele uone vile maandiko inasema. Malasi katae. Now listen. Let us go to the book of Numbers 22. Numbers 22, 23 to 33. Numbers 22, Levika Tabayandi. Numbers 22, 23 to 33. Nataka nikueleze pale kidogo. Listen carefully what the Bible says. Nipungie mkono kama tuko pamoja. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiza, sikiza, tuende pamoja. Pigia Yesu makofi mazuri. Sikiliza, twende pamoja. Maandiko inasema na mtu mmoja ambaye anaitwa Balaamu, ambaye anaitwa Balaamu. Balaamu, mtu huyo tu ambaye anaitwa Balaamu. Maandiko inasema siku moja akaamua kwenda kuwalaani watoto wa Mungu.
Akiwa njiani alikuwa amepanda punda. Punda alikuwa ameokoka, lakini Balaamu alikuwa ni mtu disobedient kwa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nisikilize vizuri. Akiwa ako juu ya punda, punda harakisha, harakisha nikalaani, harakisha nikalaani. Lakini wapi? Akiwa kwa njia, kumbe punda alikuwa ameokoka, akaona kuna malaika ametumwa kutoka mbinguni. Punda akaona, huyu punda akaona malaika, na huyu malaika ametoka mbinguni, ako na kisu. Maandiko inasema he had a sword in his hand, alikuwa na kisu kwa mkono wake. Kwa nini malaika anatoka mbinguni? Sikiliza, anashuka, anakuja, alikuwa anakuja kuua Balaamu, anakuja straight away na kisu. Nani huyo anaenda kulaani watoto wa Israeli? Nani huyo? Malaika mara moja, po, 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 tumtafute huyo, tumtafute huyo. Anakuja na kisu mkono kuua Balaamu. Kumbe Balaamu ni mtu mwasi, asikie sauti hiyo. Punda alikuwa ameokoka, akasikia sauti ya malaika anakuja. Maandiko inasema yule malaika alipoonekana na punda, punda alizuia Balaamu kutouawa, lakini Balaamu na ujinga wake anatandika punda, anatandika punda. Maandiko inasema na sauti ikatoka mbinguni ikaingia ndani ya punda. Punda akaanza kuongea kama mwanadamu. Imagine ulikuwa unatembea na punda, unajua ni kwa kutandika. This time round ndiye anakuhubiria, ndiye anakuhubiria na sauti ya mbinguni. Maandiko inasema sauti ya mbinguni ikaingia ndani ya punda. Kidogo kidogo Balaamu akasikia punda anasema, Balaamu, kuna malaika hapa. Balaamu, kuna malaika hapa na ako na kisu. Wacha ujinga, ako na kisu, utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ukiangalia katika anga ya kiroho, punda alimwombea Balaamu asimalizwe, maana alikuwa ameokoka. Now listen this. Kwa nini malaika anatoka mbinguni ili aje kumuua Balaamu? Kwa sababu anataka kulaani watu ambao ni wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Na usikiliza, sikiliza, twende pamoja. Ikiwa kuna mtu ameamua kukulaani, mbinguni kuna malaika wako standby, wako na visu. Enda ulaani huyo mama ambaye anaombanga kesho, ndio nikuonyeshe. Wako na visu standby, standby. Makabarai, gusa huyo mama ambaye anaendaga kanisani kuniomba, ndio nikuonyeshe vile kunaenda. Wako standby. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna kitu shetani amepumbaza watu wa Mungu, ati tunakaanga na woga. Hatukai na woga. Jeshi iko na sisi. Kuna malaika wako na visu wanakaanga mbinguni. They don't not nonsense. Hao malaika, sikiliza, ikatobihami Masaya. Hao malaika, sikiliza, they don't entertain. Wakiamua ni kwenda na kisu na kumaliza, they don't entertain. If you look at the New Testament, there is a man by the name Pharaoh. Listen carefully. There is a man by the name Pharaoh. Sikiliza, alicheza na watu wa Mungu.
Maandiko inasema malaika akatoka mbinguni akamaliza, akafa. Kidogo kidogo, sikiliza, funza sino funza wa mbinguni wakaja mara moja wakamfyonza, wakamaliza, akaoza, hiyo ikaisha. 1 minute alikuwa amekufa na ameoza.
Why? Because of joking with someone who belongs to another scripture government.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Now this is my question. Wewe ambaye umeandikwa kwenye kitabu cha uzima, sikiliza, why do you fear? Why do you fear? Always, why do you fear?
Why do you walk in fear? And there is, listen, there is a government
that is taking care of you. Pigia Yesu makofi. This is what the Bible says. Seek the things above. Ukijua mbinguni kuna malaika ambaye anashika kisu, stand by. Will you fear? Lakini ukiona mtu anaogopa na ni Mkristo, ni kwa sababu hajuani na huyu malaika. That's why Hebrews 1 verse 7 inasema waliookoka pia na 14, kuna jeshi, kuna malaika wa mbinguni ambao wanawahudumia. Pigia Yesu makofi mazuri. Now from today henceforth, hao malaika ambao wameshika visu watakuwa wanakulinda. Now listen, if you are my follower, if you are my follower, listen, do you know how many times mimi kama mtume wako, do you know ni siku how many times, mara ngapi mimi nimepitia katikati ya kifo lakini sijakufa? They came with physical fight, but I am under spiritual battle. Sikiliza, twende pamoja. When they come, listen, with a live bullet, I come with an eternal bullet which can completely finish the arms.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this. They use their body, but we use the power of God. Hiyo ulipata vizuri. Wachawi walivamia ngoma yako wakaja, but now because you know the truth, malaika anayebeba kisu mruhusu avamie ngoma, aingie pale, ailinde, ailinde 24/7. Hakuna kitu chochote kitakuvamia. Pigia Yesu makofi mazuri. Ima koskatabayandi. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now listen, twende pamoja. Walikuja wakaangalia na darubini ya kiroho, wakaona familia yako wanafaa kuiteka nyara na magonjwa. Now listen, this time round, boma yako inatawaliwa na farasi. Walikuja wakaleta mbuzi wakaichinja. Saa hii unaingia na farasi, unaingia kwako hivi. Mbona wewe umekuwa na maringo siku hizi, farasi wako? Pigia Yesu makofi mazuri.
Unapowaambia mtu sikiliza, ukiingia kwangu sikiliza, utampata malaika aliye na kisu, anaona ni mchezo, kumbe mbingu inakutambua. Ulikuja kwa madhabahu kama hii, ukaambia Bwana, nipe malaika aliye na kisu ili awe akitembea na mimi.
Wanakushika, wanakushaka tabayana, wanakupata, wanakushika, umekukamata, hawajui malaika aliye na kisu wako hapa. Ati umefanya hivi, unasikia kitu ina tremble, kitu inaingia kwa intestine na ni kisu ya roho. Pigia Yesu makofi mazuri. Siku moja nikifanya door to door Dandora phase 2, mtu mmoja akapata nikifanya mke wake ile deliverance na watoto, akasema mbona umeingia umeweka mapepo kwa watoto? Anakuja kiunyama. Sasa akachukua rungu ilipo kwa paa akainua, sasa anataka kunifyatua. And I spoke in tongues, the deeper sunder. I just told the angel, is your work. Alisikia kitu imemdunga hapa, nikaona amefanya hivi, hata yeye akaenda chini, rungu chini, yeye chini. Saa hiyo naendelea kusema fire, Holy Ghost, fire, Holy Ghost fire, na malaika kule amenishikia doria, amemshika hapo. Baadaye kilichomana akasema nimesikia kitu imeingia hapa, ikashikanisha, kumbe ni visu vya roho. Pigia Yesu makofi mazuri.
Wakati watu wanakuletea kiherehere, usibishane na wao, mwambie malaika is your work, take action. Watasikia vitu vinapita upande wa left right, left right, kumbe ni vitu vya roho.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mtu mmoja nikampata akiwa mgonjwa, akaniambia mimi niko mgonjwa intestine. Nikamwambia kuja nikuonyeshe, simama nikufanye surgery. Nikamwambia malaika, leta ile kisu tufanye surgery. Akasema nimekatwa hapa left right.
Mwambie umepona. Pigia Yesu makofi mazuri. Nilipoingia kwa Dominic siku ya kwanza nikifanya door to door, nilipelekwa na sister. Akaniambia mimi niko na shida ya heart. Nikamwambia tuinue mikono. Nikamwambia malaika, nisaidie na hiyo kisu yako kidogo. Ninafanya surgery. Mzee akaanguka chini, akaanguka akasema kumechange. Sikia kumechange. It is the things of the heaven. Pigia Yesu makofi. Kidogo kidogo wiki mbili tatu akaanza kuona kitabu. It's the glory of the Lord. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini watu wa kidunia wanakuja wanasema, ah, huyu mtu atakufa. Sisi hatuombeagi hivi. Ikiwa uko kwa Yesu, we come by the heaven. Pigia Yesu makofi. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Nipungie mkono kama tuko pamoja mpaka pale. So wakati Biblia inasema seek the things above, ni ujue mbinguni kuna vitu vya roho, ujue kuzitumia. Kuna mtu tangu aokoke hajai kutumia hii kisu. Kazi yake anasema kuja hapa, unasikia nani huyo anaingia kwangu, nipatie hiyo panga, anachukua panga. Utaona hiyo, achana nayo. Yesu alisema vita vyetu ni vya kiroho na ni hatari sana, maana tumebeba visu ambavyo uzioni. Unafanya search, unasema Apostle Peter hauna kisu. Niliona kwingine, sikiliza, gari ingine tulikuwa tunaingia tunabeba, alafu tunafanyiwa search kama tumebeba bunduki nini. Mtu anapitisha kitu hapa, ananiambia hauna kitu pita. Mimi nikacheka kwa roho ati sina kitu, kumbe nimebeba visu kali za mbinguni. Anytime vita ikitokea niko tayari. Lakini wanafanya search ya kimwili, wanasema Peter hauna vitu, hauna kitu. Kumbe nimejihami proper. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Wito wa Mungu anayepatia watu, sikiliza, ni tofauti. Wale watu wanataka kujua, sikiliza, vitu vya roho, unaombaga the things above. Wito wangu, sikiliza, niliopewa, sikiliza, ni jeshi la mbinguni linatembea na mimi, na ukiwa mfuasi, kuna vitu vya roho vinakutetea everywhere. Kuna magari ya mbinguni, ndio wengine wakija hapa wanaanza kuota, wanatembea kwa anga. Ni magari, ni magari. Mwingine alisema wiki hii aliona gari imemkujia usiku na imewaka moto, akaingia ndani kidogo kidogo, akashtukia analipua mahali. Ni magari ya anga. Pigia Yesu makofi mazuri. Biblia inasema chariots of fire. Ile gari ukiingia ndani ni moto everywhere. Kale kamganga ka area unatokea, kanaona umetokea na gari, anasema oh, do what you want, do what you want, ni I surrender. Wakati mitume waliingia Samaria, waliingia na Yesu magari, wakaingia na farasi, sikiliza, wakaingia na vitu vya malaika. Yule mganga aliyekuwa Samaria akaweka zake chini, akaja akasema, simunipatie hizi, simunipatie hizi, maana zile zimeshindwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati tuko pamoja, hata waganga wanaokusumbua, sikiliza, silaha zao, sikiliza, wataziweka chini ili wakutafute, wataziweka chini ili wakutafute wewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati tuko pamoja mpaka pale. Now let us go to the next and see what the Bible says. In the book of Ezekiel 1:1. The book of Ezekiel 1:1. Maandiko inasema Ezekiel 1:1. Maandiko inasema Ezekiel 1:1. Maandiko inasema heaven opened. Heaven opened. Fungua pale. 1:1. Ezekiel 1:1 inasema na Ezekiel mtumishi wa Mungu, maandiko inasema mbingu ikafunguka na akaona amesimama kando kando ya mto wa Chebari. Na maandiko inasema na pale akaona maono ya Mungu. Sikiliza, mbingu ikafunguka, akaona amesimama kando kando ya mto wa Chebari, mto River Chebar. Now listen, nataka nikuonyeshe
Wakati unasoma from Ezekiel chapter 1 all the way, sikiliza, ni mtu anaona zile za mbingu, the things above, not the things here, the things. Pigia Yesu makofi mazuri. Ezekiel 1:1, ama ukisoma kitabu cha Ezekiel chote kabisa hapo kuendelea, sikiliza, unaona, sikiliza, Mekita atubasaya maliba. Read for us verse 1. Inasema nini? Verse 1 inasema nini? Sikiliza.
In the 13th year, in the fourth month, on the fifth day of the month, as I was among the exiles by the river Chebar, the heavens were opened, and I saw visions of God.
Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema the heavens were opened and I saw the visions of God. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, Mungu ama Yesu mwenyewe hapendi mtu ambaye atafuti vitu vya mbingu. Ezekiel akiwa mtu wa Mungu, sikiliza, alikuwa anaangalia mbinguni, mbingu inafunguka. Yesu mwenyewe, the heaven parted. Now listen, Elisha mwenyewe mbingu ikafunguka, akaona kwamba kile kinamzunguka. Now listen, ukiwa wewe ni Mkristo, inafaa kuwa mbingu yako inafunguka. Ulibatizwa na Roho Mtakatifu. Je, did you see the heaven open and the Holy Spirit descend? Pigia Yesu makofi mazuri. Na maandiko inasema na mbingu ilipofunguka, kuna vitu baadhi ya maono Ezekiel aliona. Akaona wanadamu mbinguni, akaona simba mbinguni, sikiliza, akaona ingu mwewe mbinguni na kadhalika. Pigia Yesu makofi mazuri. Kumbe mbinguni kuna mwewe, wachana na hii ya huku duniani. Hii ya huku duniani ikikosa nyama inakufa. Mbinguni kumbe kuna mwewe. Akaona simba mbinguni, kumbe kuna simba wa rohoni. Oh, sakatabayanda. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ulishe wakati umelala, sikiliza, wakati mchawi anaachilia masimba ama tusimba tudogo tudogo, kuna simba wa rohoni ambaye anamalizana na huyo simba. Na ulize, maandiko inasema na siku moja Musa akaenda pale Misri. Kumbe wachawi walikuwa wamejipanga na tunyoka, kuachilia tunyoka. Wakajua kwa kwetu kuna tunyoka, tutawaonyesha na tunyoka tunyoka. Kumbe Musa alijua siri ya mbinguni, akajua mbinguni kuna nyoka mkubwa, huyu anaweza kumeza. So Baba, ninaomba nikiingia Misri niwe huyu nyoka wa angani anayemeza tunyoka huyu awe ndani yangu. Alipofika pale wakaachilia tunyoka tunyoka, Musa akachukua pepo meza. Walipoona hivyo ni kutoroka, ni masaa ya kutoroka. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati mchawi amekutumia nyoka kwa anga, akikupata, sikiliza, katika anga, sikiliza. Ndio maana Biblia inasema na muwe werevu kama nyoka, si shetani. Katika anga kuna viumbe vya Mungu, kuna simba, kuna sikiliza, kuna mambo ya angani. Ukijua hii simba wa angani, huyu simba anakaa mbinguni, vile anateteanga wa Kristo, utaomba Mungu mwambie, nataka huyu simba atembeane na mimi. Watu wanaona Morris, angalia, vijana walikuja, waliona Morris mtu wa kawaida, kumbe sasa hiyo unakanyanga area, kuna simba wako nyuma yako. Hebu tembea ukienda hivi, tembea ukienda hivi, anatembea hivi, kumbe kuna simba nyuma. Unakutana na Morris, unamuuliza, mbona Morris siku hizi unatembea maringo, simba pale nyuma anaguruma. Unauliza, mbona siku hizi Morris hatuonangi ukilia kwa ovyo ovyo, kumbe simba kwa pale nyuma anaguruma. Pigia Yesu makofi. Usiwatana na Mkristo anapatwa na ugonjwa anaanza kulia, ni siri ya kuomba ndio ujue. Ushaiona Mkristo anateswa na wachawi mpaka anaanza kulia. Ukipatana na mganga akikutesa na magonjwa, kuna siri ya mbinguni, kuna surgery ya mbinguni.
Kuna siri za mbinguni unafaa kuwa unajua. Unasema it is time for this, na inafanyika. Lakini ikiwa wewe ni mtafutaji wa vitu vya dunia na hauna vitu hizi za mbinguni, sikiliza, mchawi akianza kutenda kazi yake unaisha. Ushaiona mhubiri ambaye anasema ninahubiri Yesu aliyefufuka, lakini sikiliza, mchawi akiachilia simba wao, hauna simba wako, na unasema unahubiri Yesu. Tena unaimbia watu unasema Yesu ni simba wa Yuda ananguruma simba, na wewe kwa anga haujaiona simba, na unaambia watu simba wa Yuda ananguruma, lakini kwa anga hujaipatana, mbingu haijaifunguka ukaona simba. Ukishaona simba anakuja kwa anga na unampokea, hata wachawi wanakuogopa. Do you know why wachawi hawaogopangi wa Kristo? They know hauna simba, they know hauna farasi. So wakikuvamia wanakumaliza. Sema sio mimi. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka umuone Paulo mwenyewe walimfahamia wakamtandika akafa. Yaani alikuwa anahubiri kwa market, ninasema nakuja kwa jina la Yesu na nawatangazia Yesu aliyefufuka. Wakadhani ni yule Paulo wa kawaida aliyebeba bunduki, lakini wapi, wakamtandika wakamuua. Maandiko yanasema wakambeba, wakambeba, wakampeleka, wakamtupa kwa kichaka, ndio farasi waje kumuua. Kumbe Paulo alikuwa ametafuta vitu vya mbingu. Ah, nimekufa, nipatie hiyo kisu na hiyo ndawa ya mbinguni. Haya, akafufuka tena, akatokea. Wakapita hapo tena, wakapata Paulo anaendelea. In Jesus name, wakasema ikiwa amefufuka wachana naye. Amejifufua, achana naye. Yaani amejifufua, achana naye. Siku moja waje hapa wakutandike, wakutandike. Sikiliza. Alafu umekufa kidogo kidogo unafufuka. Unawaambia I say in the name of Jesus. Ukisoma Biblia, the book of Jeremiah says, Pasha kuhani, kuna makuhani wakorofi na kiherehere. Waliona Yeremia anatumiwa na Mungu wakamtandika papa na wakamweka kwa bidhaa. Walidhani amekufa, ndio wamwokote asubuhi akiwa amefufuka, amekufa. Basi akaja asubuhi na mapema aje kuchukua Yeremia ndio amekufa. Alipofika akapata jamaa alifufuka usiku. Walimtandika usiku, akaona huyu amekufa, tumwache hapa ndio tumchukue asubuhi tukamzike. Lakini asubuhi ndio hiyo akapata Yeremia,
Ndio mimi huyo ninasema, Mungu anasema you will be tell heaven side.
Yaani jamaa amefufuka usiku. Anajifufua.
The things of heaven.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe kama Mkristo usikae kama mtu wa kawaida. If they try you,
Sikiza, they will see you are a man, you are a daughter from heaven, not sio mtu wa kawaida.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Ulishaipatana na mtu akakwambia ninabeba maji ya baraka ili nikajibariki?
Yule mtu unaona anabeba maji ya baraka akamwagia hapo, ati ninamwaga maji ya ulinzi. Hii maji ikupatiaje ulinzi? Jeshi la mbinguni, the things of earth. Niliona kwangu kuna mapepo nikatupa, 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 nikatupa chumvi. Chumvi haitoangi mapepo. Watu wa ujasiri napata niwaonyeshe. Haitoangi chochote.
Kile kinasikiza kinafukuza shetani na giza. Sikiliza, ni siri ya mbinguni ikishakuja kwako ni hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja walikuja hapa wakaniambia hii kanisa unafunga 2 weeks. Mtu anafungua ni pastor tu anaitwa tu, sitamsema maana ni huko. Hii kanisa unafunga 2 weeks. Alafu anaanza kushake, utafunga tu. Sasa nashangaa mtu anaogopa na nani anafaa kufunga? Ni huyu anatetemeka kama nina. Nikamwambia wewe na wao mtakuwa members days to come. Mwingine sikiliza, hata wewe kule ulikotoka, tamaa ya hapa itakuingia mpaka uache.
Mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Do you know something? What the Bible says here is very clear. When Ezekieli akaona mbingu inafunguka,
Vision after the other was coming, was coming. Na sikiliza, wewe binafsi kuanga na maombi ile ya kiungu. Ukiingia mbinguni unaona pale mbinguni kuna kitu naona. Maandiko inasema nini? Mungu anakuonyesha moto unawaka, anasema hii moto inawekangwa kwa ulimi, alafu ukiongea wewe ni moto. Alafu kia kwa maombi, Mungu nataka mafuta ya upako ya moto iingie kwa kinywa chako. Ikishaingia kwa ulimi, ukiongea unaongea fire. Hiyo upate vizuri.
Ukiongea unaongea fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtu anakuja hapo na hasira,
Anakuuliza, unaona mimi unijui wewe, hujui wewe. Una smile kidogo tu. Unasema nasabaratisha. Nasabaratisha kuongea kwako. Unaona tu mtu alikuwa amekutetesha, anakuja na hasira zake. Alafu sasa hiyo anasema ngoja nitakuja siku nyingine. Siku nyingine umesabaratisha. Pigia Yesu makofi mazuri.
Watakaokuja na hasira ya kuteta, sikiliza, wakija kwako, moto iliyo katika ulimi wako, sikiliza, itasambaratisha siasa zao na zitaisha zote katika
jina la Yesu. Leo ukitoka hii ibada usitembee kama mtu wa kawaida. Unatembea hivi. Na usichokozane kwa sababu kuna farasi. Sawa? Na hiyo kuna wengine wanatembea na maringo. Yaani mpaka unashika cross ukitembea juu farasi anakufuata. Kuna mwingine nilihubiri mahali baada ya ibada, ananiambia Apostle kuja. Twende hivi. Alafu nikiwa sokoni ananiambia, Apostle nikwambie kitu, mwambie yule farasi harakishe, ninatembea haraka. Yaani sasa hata injili anaichukua, yaani inakuwa level nyingine. Unaenda wapi? Naenda kazini. Na nani? Farasi wananifuata. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine sikiliza, mwingine akamwambia bosi wake, na ukinifuta na sijafanya chochote, ujue kuna jeshi, kuna farasi hapo wanachukua tu. Utanifuta na kesho nitarudi ukiwa huko. Kumbe akaona ni mchezo, akamfuta. Kesho yake naye akafutwa. Alafu akaitisha tena kuandikwa, akaingia kama ndiye boss sasa. Unaona? Pigia Yesu makofi mazuri. Nasema, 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 pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama tuko pamoja nipungie mkono. Wachananga na wasiwasi. Wajua watu wengine wanakuwa disobedient, lakini mimi nakwambia usiwe na wasiwasi wowote. Hapo ufika mwisho na ukalemewa. Sikiliza, we shall flatten and we shall enter by the glory of the Lord. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, ndio maana tukija hapa, sisi tukija hapa wakati tunaomba, hatuombi ati Mungu, Mungu ninataka unipatie pesa. No, we pray these things of heaven. Ndio ukituona unatuogopa, unatupea pesa, tunatumia. Tukikuja door to door tukisema, "Halo, ni nani hapo huku?" Kama ni kachai yako umeweka maziwa glasi mbili, unatuwekea tunakunywa yote na tunakuacha. Na we have no mercy. Pigia Yesu makofi mazuri. Odi, ni akina nani hao? Sisi watumishi wa Mungu. Wakuja kufanya nini? Tunahubiria watu. Na wewe unafanya nini jikoni? Nikanyama kote tu nilikuwa namalizia ilete hapa. Tunaikula yote. Wewe unaacha hapo unamjaribu watu. Sema si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Now listen. Boss pia anakulipa mshahara tu ya 5K na yeye anapatanga profit ya 5,000, millions of money. Sikiliza, ukiingia kazini na jeshi la mbinguni, wakati unaona bosi ameingia na gari lake ndio hiyo Pajero ama Prado, unaiangalia unasema, na ile pesa inawekanga hiyo gari mafuta iliongezee mshahara.
Kesho yake utasikia tu bosi anasema siku hizi sipendi gari, napenda kutembea mguu. Alafu nyinyi nawapenda, ndio nyinyi mnasalisha pesa, muongezewe mshahara. Learn how to walk. Sikiliza, in the kingdom of God. Pigia Yesu makofi. Elijah alipojua hii, akiingia hata kama ni kwa nani, anasema nipikiwe hiyo hii ambayo itabaki. Hiyo ingine itabakia miujiza. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukitaka Mkristo, wewe kama Mkristo ukae kwa dunia hii, sikiliza, usikae duniani peke yake, kaa mbinguni na duniani. Maana kuna Mkristo hajui kwao. Kuna mwingine aliniambia, Apostle, nangoja kuingia mbinguni. Nikamuuliza, hakuja, nangoja kuingia wapi? Apostle, nangoja kuingia mbinguni. Kuja. Nikamuuliza, ni kweli? Apostle, pastor wake alikuwa pale, Maria Sanai. Na pastor wake alikuwa pale, nikamuuliza, mtoto wako anangoja kuingia wapi? Mbinguni. Ah, sawa, kujeni. Kujeni. Pastor, umesema mtoto ataenda mbinguni. Kwa imani. Kwa imani. Hii imani. Kwa imani mtaingia. Haya. Mlango wa mbinguni unakaaje? Akaanza kutoa macho. Unakaaje? Haya, wachana unakaaje? Hujaona uonangi maono ya mbinguni? Hapana. Sasa uonangi? Hapana. Haya, ushaisoma kwa Biblia ukaona? Hapana. Ukiona pasta aingie mbinguni akiwa hapa duniani, achana na huyo pasta. Now listen. Ezekiel alikuwa anaingia mbinguni, alafu anakuambia, and I saw something in heaven. Bwana Yesu asifiwe. So wewe ukija kwa Yesu, sikiza, tunafaa tukae na wewe hapa 3 months, 4 months, unatuambia you know something apostle, jana nimekuwa mbinguni. Jana nimekuwa mbinguni. Ukaona nini? Niliingia ndani nikaona malaika anaitwa fulani. Wewe unacheka na Ezekiel ambao kwa Biblia anaingia anasema nimeona malaika. Mwingine anaingia anasema niliona cherubim, a new name. Yaani mtu anaamka tu anaomba uso na anawaambia kujeni niwaambie kuna malaika nimemwona anaitwa cherubim. Hujawahi kusikia? Na serikali yote inakuja, jeshi inakuja ili waambie umeona malaika. Pigia Yesu makofi. Tangu, sikiliza, tangu watu waanze kuhubiri, ukiuliza mtu, watu wanajuanga malaika ni yale majina unajua, Gabriel, Cherubim au ndio malaika. Let me tell you, mbinguni kuna majina mengi ya malaika wengi, na muonangi majina ya hao malaika wengi. Mwingine anakuja na ujinga anasema Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Maandiko inasema, sikiliza kitabu cha John, sikiliza, habari ya mbingu ikiandikwa haiwezi toshea kwa hizi vitabu. Listen, na maandiko inasema ukiwa na Roho Mtakatifu, sikiliza, utaona mambo ya mbingu hata zaidi ya yale yameandikwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwingine aliona, sitasema kwa sana, aliona wakiwa wanaimba wote wamevaa nguo ya white. Now listen, nataka kusema hivi, maombi yako isiwe ya Mungu saidia mtoto wangu, Mungu saidia nifanye. No, seek the things above. The other things are just normal. Bwana Yesu asifiwe. Kuja hapa Kenya. Ukiwa na jeshi la mbinguni, ukitafuta kazi unaingia kwa human resource ama kwa manager ama kwa interview. Unamwangalia hii, unamwambia ukiniona unaniona mfanyikazi wako. Ajui, unafika hapa unakwambia kijana, you look handsome. Si kwamba you look handsome. Bi tayari jeshi imemkamata. Alafu naambiwa si ulete karatasi. Si mniulize maswali, hapana, enda ulete karatasi. Umeandikwa kijana. Pigia Yesu makofi mazuri. These are the things from heaven. Pigia Yesu makofi mazuri. The book of Acts 7, Levila ande makati basaya. The book of Acts 7, 55 to 56. The book of Acts. The book of Acts. The book of Acts.
The book of Acts 7:55 to 56. 7:55 to 56. Now nataka tusome pale. Tusomee, sister. The book of Acts 7:55 to 56. Now listen.
But he, full of the Holy Spirit, gazed into heaven and saw the glory of God, and Jesus standing at the right hand of God. 56.
56, sikiza.
And he said, "Behold, I see the heavens opened, and the Son of Man standing at the right hand of God."
Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu akaangalia wapi? Mbinguni, na akaona nini? Utukufu wa Mungu, na akaona Yesu akiwa ameketi kwenye mkono wa kiume wa Baba yake. This is now Stephen ambaye anaona mbingu. Wale watu mkikufa mnaonanga shosho aliyekufa, I don't know, but Stephen anaona mbingu imefunguka. Can you see? Na anaona Yesu. Now listen. Wakati Biblia inasema seek the things from above, maandiko inamaanisha nini? Spirit yako inafaa kuwa ikiingia mbinguni ikiona kile kilichoko na bado uko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hufai kuwa hapa Morris alafu uonani mbinguni, uonani kilicho ndani ya mbingu. Unakaa tu, ukiamuka unaona choo, unaona shamba, unaona maji, unaona yani vitu vya dunia. Biblia haitaki, inataka uone mbingu ndani yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Do you know kwa nini watu wanakataanga wokovu? Kwa nini watu wanasema kuna Yesu? Because they don't see him. Steve ama Steven angekataa Yesu. Why? Kama mbingu inafunguka na anaona Yesu, sasa mbona amkatai? Lakini wale watu ukisikia mimi Yesu ni wa uongo, ni vile hawaendani mbinguni. They don't go. Ukikutana na mtu ambaye anaendanga mbinguni, sikiliza, atamwamini Mungu. Lakini yule mtu aendagi mbinguni hawezi mwamini Mungu, ni ngumu. Ndio maana ukienda uanze kuhubiria watu na waambia na Yesu ametumana kwenu, sikiliza, kama hajamuona hawezi kuamini, inakuwa ngumu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Now listen, in the book of Revelation 4:1 to 11. In the book of Revelation, nimesema tunaenda haraka. Revelation, the book of Revelation, the book of Revelation 4:1 to 11. The book of Revelation 4:1 to 11. Maandiko inasema, nisomewe tu verse 1, huko kwingine mtajisomea. Now listen, verse 1 inasema, Revelation 4 verse 1 inasema,
After this, I looked in heaven, an open door, and the first voice which I heard speaking to me like a trumpet said, "Come up hither, and I will show you what must take place after this."
piga hapo. Maandiko inasema na prophet, nabii, Prophet John akatoka katika hali ya kimwili na akaona mbingu imefunguka, akaona mlango na ndani ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Now kuna mtu anahubiri na yeye hajaingia huko, alafu anaambia watu tutaenda mbinguni. Utaenda wapi kama na wewe hujaingia? Biblia inakubali wewe ambaye unahubiri tayari huo umeingia. Halo, pigia Yesu makofi mazuri. Ndio wakati unasema watu wataingia huko, ukiwaeleza kuhusu mbingu, ni mbingu unayoijua tayari. Pigia Yesu makofi mazuri. Ushaiona wale devil agent? Ukiingizwa kwa devil agent, ukilala unaonanga mnaenda kuzimu. Unajua devil agent akikueleza tulienda tukapewa nyama tukakunywa, alafu usiku tukaona mtu amekuja akatupea pete
Akatupea visu, akatupea nini, alafu nilikuwa baharini usiku. Yaani wao wanapelekwa practical, lakini wewe ambaye ni wa Mungu is just by words. Wewe ni wa kina nani? Mimi ni wa Yesu. Haya, ushaiona Yesu by faith. Maandiko inasema kwa imani utaona vitu ambazo huwezi ona kwa macho hii. Ndio maana unafaa kupewa hiyo jicho ingine ndio uone mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. So hapo maandiko inasema Prophet John, vile unasomanga Revelation unasikia kautamu ndani, hati tutaingia wapi mbinguni, kuna kaji. Unaona John entered the throne, akaingia ndani pale. Maandiko inasema akaona, akaanza kuona Mungu ndiye yule, akaanza kuona, akaanza kuona, akaanza kuona, akaanza kuona, mpaka akaanza kuona judgment. Ati akaona vitabu, wengine wanaitwa mbuzi, wengine ni kondoo. Anaona za mbinguni. Lakini wewe ukilala unaona mtu ambaye amewekwa. Wengine aliniambia niliona nilipasa nilala usiku nikaona jina yangu imewekwa ndani ya miso chungu. Mimi ukiwa pasta wangu na unaona na unanihubiria, alafu wewe ukilala unaonanga majina iko kwa imewekwa kwa mbiso ilikuwa chungu, the pot itatoroka. Ndio najua mwisho wake tutaingia kwa poti zote. Badala ya kuona jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, unaniona ati jina langu limewekwa kwa nyungu, pot. Sasa kila mara nikilala naona jina langu liko kwa pot, kwa nyungu hapo tu iko ndani hapo, naona tuko hapo wengi. Ukiona hivyo ujue tayari uko kuzimu. Kuja hapa tupasue hiyo pot ndio tukuite tukupeleke kwingine. Pigia Yesu makofi. Wengine aliniambia tukilala tulikuwa kwa sherehe tukakula nyama na supu. Mbinguni kuna nyama na supu. Mbinguni kuna mana, na hiyo mana sio hiyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, ukienda kwa ile kanisa inafunganga watu vitambaa, vitambaa. Ukifunga kitambaa ya pili ya tatu, unaanza kuona kwa sherehe wanakula manyama manyama na mbuzi zisizofanywa sijui. Na wewe uko na hiyo tabia ya kwenda kwa hao watu kuache. Pigia Yesu makofi mazuri. So nikisema hapo ninamaanisha nini? Lazima ukubali utafute vitu vya mbingu. Imagine how John the prophet alikuwa anaomba, anaambia Mungu, nahitaji kuingia mbinguni. Mungu, nahitaji kuingia mbinguni. Siku moja akaingia. Wewe ukija hapa, omba Mungu, mwambie nahitaji kuingia mbinguni. Ni siku mbili tatu ukiwa umelala, uone malango ya mbinguni imefunguka, alafu umeingia. Kuna wengine hapa wanaotaka mbingu ndio ile, alafu wakienda kuingia wanaanguka kwa maji. Hiyo ishindwe. Pigia Yesu makofi. Yaani uko kwa ndoto, unaona mlango wa mbingu ndio ule, alafu hapa kuna mto mkubwa, kabla ufike unaingia kwa maji. Mbona uingie kwa maji? Hauna nguvu ya maombi. Lakini ukipenya kwa maombi sawa sawa proper, utaingia tu uone imefunguka. Malaika wakwambie karibu. Karibu ndugu ndani. Muingie huko mwabudu, mwabudu, mwabudu. Uongea asubuhi ukiongea tax. Mama wakuulize nini kimefanyika usiku? Mama usijali. Nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Because the things of heaven are totally different. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, ningependa unisikilize vizuri. Ningependa unisikilize vizuri. Now listen. When it comes to the matters of spiritual realm, when it comes to matters of heaven things, vitu za mbingu, usiwahi kaa hii dunia mtu akikwambia umeokoka na hujajionea mbingu yeye mwenyewe. Make that prayer, wewe mwenyewe uingie. Bwana Yesu asifiwe. Uingie kwa vision, uone umeingia. Kuna mwingine hapa
Aliniambia, "Pastor, mimi ninaonanga naingia kuzimu nachomeka." Kuna mwingine amechomeka hii wiki yote. Kila mara usiku ananisumbua sasa. "Pastor, tafadhali," nikikosa kuchukua simu ana SMS. "Sasa nimeamka nikiwa jioni, nimechomeka sana. Niko mbaya, niko deadly." Mpaka ni baadaye on Thursday nikampigia simu. Nikamweleza kumbe kuna dhambi fulani anafanya. Nikamwambia acha hiyo dhambi alafu uombe Bwana. Ananiambia, "Pastor, usiku niliona nimetoroka nikaacha kuzimu alafu nikaona wamenifungulia mbingu." Do you know why you dream ukiwa kuzimu? Kuna kitu fulani imekufungia huko. Hata kama ni uchawi itakuachilia. Kuna mtu asemi kusema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this. Ukianza kuingia mbinguni, ukianza kuingia mbinguni kama kina Zakaria. Listen. Ukianza kuwa na ability ya kuingia mbinguni kama Zakaria, mbinguni we don't doubt. Nataka nikuonyeshe mfano. In the book of Luke number 1:18 to something. Nataka nikuelezee tu kidogo. Hapo utaenda kusoma. In the book of, ukisoma Biblia Zakaria, in book of Luke 1, the book of Luke 1:18 to 25. Nataka nikueleze tu. Zakaria alikuwa na mke wake ambaye tunamuita Elizabeth. Sawa sawa. Maana alikuwa ni mtu wa kuingia mbinguni. Sikiliza. Sikiliza. Akadhani hii, alianza kuleta siasa za kule kudoubt, kuwa na wasiwasi. Malaika wa mbinguni hawakuangi na hiyo tabia ya kudoubt. Sasa Zakaria ako pale ana doubt, ana doubt. Kumbe malaika hawajuangi hiyo. Wanakuja wanamwambia Zakaria, uko na Elizabeth, basi mtapata mtoto, mtamuita John. Zakaria ako pale anadhani mbinguni ni huwa tuna doubt. We don't doubt, tukuange na wasiwasi. Malaika akaona Zakaria ako na doubt. Kidogo kidogo akamchapa na risasi ya kunyamaza, akanyamaza. Now listen. Ukiwa kuna uwezo wa kuingia mbinguni, ukisikia malaika amekuja akakwambia hii kitu utapata, achana na doubt. Malaika hana hiyo mchezo kama wewe. Ati umekuja hapa pastor amekuambia akakwambia kuja. I can see Kelvin, you are getting a job this week. Unaanza kudoubt. Ukidoubt ni disaster. Malaika hawajuangi hiyo wasiwasi. Zakaria alidhani huyu malaika ati atamsamea no. Malaika atakwambia utapata mtoto alafu na doubt. Nyamaza. Sasa saa hiyo bibi yake Zakaria, sweetheart, aongee. Abi majina yote aongee. Mleteni hapa, wacha mke wake amuongeleshe kwa nini amenyamaza. Mpelekeni kule bedroom aongeleshe na mke wake. Pengine amekasirika. Zakaria, sweetie, ongea. Zakaria, asali yangu ongea. Wapi? Amenyamaza tu. Kuna watu wanachukua hiyo noti ya kusema asali hiyo si siongei, hiyo ni ya kidunia. Pigia Yesu makofi mazuri. Nini umefanya? Na wewe nitakupigia kanyama. Wewe sisi tunakula na supu ya mbuzi na wewe ongea. Ni nini ongea na wewe? Mwitie brother yake amuongeleshe, pengine ni damu moja. Brother yake anakuja. Zakaria, what happened? What happened? What happened? Si useme na what happened? Wachana na maringo sasa sisi na wewe. Kumbe malaika alitoka akapata Zakaria analeta doubt, doubt. The kingdom of God heaven does not entertain doubt. Wasiwasi. Ati Mungu anakwambia nitakupatia ulinzi, aliko pale. Umeona watu wanakuroga, unaanza kuwa na wasiwasi. The Bible does not entertain such. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukisikia we are coming by the power of the Holy Ghost, iko hivyo tu. Ukisikia tunakuja pamoja na farasi wa mbinguni, iko hivyo tu. We don't think twice. We think once. Pigia Yesu makofi mazuri. Tukisema, sikiliza, Tutatetemesha anga.
Hivyo hivyo tu, hatuongei mara mbili.
Tukisema, sikiliza, wewe uliye, sikiliza, uliyemkataa Yesu,
Sikiliza, unaenda kuzimu, iko hivyo tu, hatuongeze kitu, iko hivyo tu ndani yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Keti chini. Now, ikiwa kuna kitu ndani yako huwa inakusumbua na inakusumbua from December na uoni mabadiliko yoyote, inua mkono wako. Hiyo kitu imekusumbua from December na uonagi mabadiliko yoyote, and you are there, mikono juu. Inua tu mkono wako hivyo, usiwe na wasiwasi, nataka nikunenee. Inua tu mkono wako hivyo. By the mighty power of God that is bestowed upon me, hicho kitu kimekuwa katika hiyo hali. Listen now, it is time to happen. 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 May you receive that anointing. Levika taba andi Masaya. Leshanama. It is time to happen. It is time to happen. Kuna mtu amekuwa akipelekwa kwa ndoto, unapelekwa unakula nyama. It is time to get out of there. Na kutumia farasi wa angani, magari ya moto, you get out of that problem. You get out of that challenge in the mighty name of Jesus. Oh, kuna mtu katikati yetu umekuwa ukiona mazishi na kuna siku umeona ukiwa kwa Maria, you are out of that. Hiyo mazishi haitafanyika. You are out of it in the name of Jesus. Mabalai, natuma farasi wanaokandamiza. Operation ya kwanza, ya pili, ya tatu, waachilie nafsi yako na ile kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Itarabus. Pigia Yesu makofi mazuri. Oh Lord Almighty Father. Kuna mtu katikati yetu lekati baandi itelebelus. Saa zingine ukiwa umelala usiku wa manane, saa zingine unaamka na uoga, uoga, fear, fear inakusumbua. I tell you, huo woga muganga na wachawi wamekutumia, ninawafukuza mara moja na farasi wa miguu. Out of that temptation, out of that situation, out of that difficulties, in the name of Jesus. Ikiwa uko hapa, kuna kitu umekuwa ukijaribu kufanya, kuna pesa fulani, kuna mtu pengine pesa fulani umekuwa ukitaka kupata, lakini unaitafuta haikuji, unaitafuta haikuji, na kuna sababu ya kuitafuta na uko na maana na hiyo pesa. There you are, mara moja tu mbingu ikakutetea. Lafrika skatabara imbalo salabayandi intelebe shalabayana intelebe ketemasaya intanamakatebusaya. Inua mikono yako tu where you are. Ukiwa uko hapa na uko na mgonjwa nyumbani, amegonjeka 2 weeks. Listen, kitambo ufike mahali ako, utampata amepata nafuu, utampata amepona. Ikiwa amekosa appetite, Utampata amekula. There you are. Haijalishi kiwango chao cha kusumbua mtu na ugonjwa. But now God is bringing a new change and things are happening by the power of the Holy Ghost. Uko hapa na uko na mtoto anakusumbua, peperusha mikono yako juu. My Father, my God, hatuna uwezo dhidi ya watoto, lakini ndani yetu kuna uwezo wa mbinguni. Hao watoto wanaosumbua wazazi wao, we capture them, we bring them under the anointing of the Holy Ghost power. And by now where they are, we capture their mind, their soul, their spirit, their body. We elevate them above attack and we speak freedom where they are. In the mighty name of Jesus Christ. Inamarabisaya. Simama mahali uko. Simama mahali uko. Wale wanawake mko hapa, pengine mume wako amekosa kuleta chakula for 3 months, aleti chochote, anaenda anazurura, aleti chochote hata. Do not fear. Utampata tu huyo mwanaume kwa nyumba amelala kama mtoto mdogo, na chochote atapata atakileta tu by the command of heaven. Do not fear anything, for the Lord is with you. Wakati